Na venye wamefanya hiyo vetting ya Gachagua, wakasema venye Gachagua wameacquire mali, tunataka pia Ruto hivyo hivyo, sababu hawa watu mahali wamekosania, hawa watu wamekula pesa ya NHIF. Sasa wakati wamekula pesa ya NHIF, kama mimi peke yangu nilikuwa nimelipia mama yangu mwaka mzima, that's 12,000. Naambiwa nimuhamishie SHA ambaye naanza zero. Hii pesa imeenda wapi? Makateli wawili wamerushana deal. So Gachagua akienda, pia Ruto pia ajitayarishe kuenda. Na mimi nataka niseme hivi, tusidanganyane ati Ruto ni mzuri, kwa sababu unajua wezi wakinapo waibia nyinyi wakienda kugawana, alafu wafike huku kukosana, hiyo ndio mzuri. Sasa tutajua hii wizi pesa ilikuwa inaenda wapi. Sasa kateli mmoja asharushwa deal, sasa anapiga duru. Mjadala tuliongea tarehe 9 mwezi wa 6 last year, ndio mjadala tunaongea. Tuliongea tukiwa kwa fence pale na media, tukisema Gachagua utalia, iko wakati utalia. Gachagua akaenda akatuandalia vijana hapa na mapanga, wakakula mbuzi, wakapewa panga mpya na 5,000 5,000, wakuje Jacaranda. Lakini haya tulikuwa tumeyaona. Mkubwa wake akatumia Gachagua kugawanyisha mlima, ashagawanya. Sasa Gachagua anapolia analilia nani? Tunataka Gachagua aende. So wacha mimi niseme hivi, bila Gachagua hakuna serikali. Gachagua aende, serikali hakuna. Sababu Kimani Ichung'wah sasa ni tajiri kuliko hata governor wa Kakamega Oparanya, former governor wa Kakamega Kimani Ichung'wah. Sababu anapotaja mali ya Gachagua, yeye pia anafaa kuwa anawaambia, naangalia magari zenye nani sasa nakimbia nazo. Kwani amekuwa MP miaka ngapi? So Mr. Speaker, mimi nasema hivi, no Gachagua, no government. Gachagua akienda waende wote. Kama sio hivyo, hakuna Gachagua mahali anaenda. Sababu hawa ni wezi wawili, hakuna venye mwizi mmoja atabaki na mwingine aende. Wezi waende nyumbani wote.
Wote.
Asanteni sana.